Hivi unajua kwamba kuna wakati kwenye maisha bidii peke yake haitoshi? Unaweza ukawa unapambana usiku na mchana, una akili nyingi, una njaa ya mafanikio, lakini bado unajikuta umekwama pale pale. Unahisi kama kuna siri fulani huna, kama kuna mlango umefungwa na huna funguo zake. Leo nataka nikupe stori ya mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye hali mbaya kuliko hata wewe. Mtu ambaye alizaliwa kwenye umaskini wa kutupwa, hakuwa na shule, hakuwa na connection, wala hakuwa na pesa. Lakini alitumia siri moja kubwa sana, siri inayoitwa The Alchemy of Knowledge, au ule uchawi wa kubadili maarifa kuwa dhahabu, ili kuwa mmoja wa watu wakuu zaidi duniani. Huyu jamaa anaitwa Michael Faraday. Kama leo unatumia umeme, unatumia feni, unatumia gari, basi unamtumia yeye. Lakini njia aliyopita na jinsi alivyomtumia mtu mwingine kupanda juu ndiyo somo kubwa nataka tulijadili leo. Na tutatumia mawazo ya mwandishi Robert Greene kuelewa hii gemu inachezwa vipi. Tuanze mwanzo kabisa. Mwaka ni 1805. Tuko London, Uingereza. Lakini usiwaze ile London ya kwenye picha za Instagram au London ya matajiri. Hii ilikuwa London ya watu wa chini, London yenye giza, matope na njaa. Michael Faraday anazaliwa kwenye familia ya watoto 10. Baba yake alikuwa fundi chuma, yaani mhunzi, lakini alikuwa mgonjwa sana kiasi kwamba mara nyingi hakuweza kufanya kazi. Hali nyumbani ilikuwa mbaya. Kuna siku alikuwa anakula mkate mmoja tu kwa wiki nzima. Faraday hakuwa na matumaini yoyote. Watu wa mtaani walijua kabisa, huyu dogo hatima yake imeshaandikwa. Angeishia kuwa mfanyakazi wa nguvu za mikono, angeishia kuwa maskini na angekufa bila mtu yoyote kumjua. Elimu ya sekondari au chuo ilikuwa ni ndoto ya matajiri tu. Lakini Faraday alikuwa na kitu kimoja cha tofauti. Alikuwa na njaa ya kujua vitu. Alikuwa na maswali mengi. Kwa nini umeme unapiga? Kwa nini mimea inaota? Mungu yuko wapi kwenye haya yote? Akiwa na miaka 13, ili kusaidia familia isife njaa, alipata kazi ya kuwa delivery boy wa magazeti. Baadaye, bosi wake akamwona ana bidii, akampa kazi ya ndani kwenye duka la kufunga vitabu. Kazi yake ilikuwa kuchukua karatasi, kuziweka gundi na kuzifunga ziwe kitabu. Hapa ndipo alchemy ilipoanzia. Wakati wenzake wakimaliza kazi na kwenda kupiga stori au kulala, Faraday alikuwa akibaki usiku. Alikuwa akifungua vile vitabu anavyovifunga na kuvisoma. Alikuwa na meza maarifa. Siku moja akaangukia kitabu cha sayansi ya umeme. Moyo ukamlipuka, akahisi kama amepata wito wake. Akajisemea, sitaki kuwa mfungaji vitabu milele, nataka kuwa mwanasayansi. Lakini hapo ndipo tatizo lilipokuwa.